Nimefurahishwa sana nilipomsikia mtu aliyesema kwamba ndoa ni sawasawa na baskili. Ndoa ni sawasawa na baskili. Kwa nini? Kwa sababu baskili ili itembee ni lazima pedal zizungushwe, na zile pedal zina sifa hii. Pedal moja ikiwa juu, nyingine iwe chini, ibakie hivyo hivyo, baskili haitembei. Na pedal zote mbili ziwe juu ama ziwe chini, baskili haitembei. Ili baskili itembee lazima pedal moja iwe juu, nyingine ije chini, juu chini, ndio baskili ifanyeje? Sasa sema ndoa ni kama baskili, mume na mke ndo pedal. Leo mume akiwa juu, mke awe chini, kesho mke akiwa juu, mume awe chini, hivyo hivyo twende hivyo mpaka ndoa tutaendelea nayo. Lakini mume yuko juu na mke atakuwa juu, ni sawa sana pedal zote mbili ziwe juu, baskili itatembea. Au siku zote mume yuko juu, mke yuko chini, ni sawa sana ile pedal siku zote iko juu, nyingine iko chini, baskili itatembea? Haitembei. Sasa ni lazima huyu leo akipanda, huyu mwenzake awe chini, kesho mwenzako akipanda, wewe uwe chini, ndo ndoa itaendelea. Na vijana eleweni, Sheikh, ikiwa wewe umemuoa huyu mwanamke ukaona kasoro zake, usiseme nitamwacha ni wewe mwingine. Huyo mwingine utakayemuoa wadhania hatakuwa na kasoro, atakuwa na kasoro vile vile. Na kuvumilia mapungufu unayoyajua ni bora kuliko kumwendea mke mwingine usiyejua mapungufu yake yako wapi. Huyu labda mapungufu yake yako katika kupika, sema nitamuoa mwingine yajua kupika, mashallah, shekhe, utapata chakula kizuri. Lakini ile oil chafu ikijaa labda ama mambo mengine, utaona kuna mapungufu. Ukimtafuta mpenzi asiyokuwa na mapungufu utaishi bachela milele. Hivi naulizeni swali, mwanamke ameumbwa na nini? Mwanamke ameumbwa na nini? Ha? Mwanamke ameumbwa na nini? Ha? Ameumbwa kupitia ubavu wa kishoto wa mwanamume. Mwanamume ameumbwa na mchanga, lakini mwanamke ameumbwa kupitia ubavu wa kishoto wa mwanamume. Ndo Allah tabaraka wa taala anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amewaumbieni nyinyi kutokamana na nyinyi wake zenu. Kwa hivyo wanawake wameumbwa kutokamana na sisi, hajaumbwa kutoka kwa mchanga, wameumbwa kutokamana na sisi. Sisi ndio tumeumbwa na mchanga. Sasa hebu nakuumbia, fikiria jambo hili. Wewe viungo vyako vyote umeumbwa, kiungo kimoja tu ndo kimepungua kwako, ameumbiwa nacho nani? Mwanamke. Mtu ana viungo vingapi? Ana viungo vingi, si ndio? Kiungo kimoja kimeumbiwa mwanamke. Wewe uliokuwa na viungo hivyo vyote uko na mapungufu ama hauna mapungufu? Si uko na mapungufu? Je, yule aliyeumbwa na kiungo kimoja chako atakosa mapungufu? Si ndio atakuwa na mapungufu mengi hata kuliko wewe? Kwa sababu yeye ameumbwa na dhil'i. Kwanza ameumbwa na kiungo kimoja, kisha kiungo alichoumbwa nacho kina sifa ya kujipinda. Ukikiacha kitapinda, na ukikinyorosha zaidi utavunja. Sasa kwa nini mwanamke asiwe na mapungufu? Ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha kati ya mke na mume sana, anayemuudhi mmoja ni mwanamke muudhi mke, ni mwanamke muudhi mume. Ndio Mtume akasema la yafruk mu'minun mu'minatan, asimkasirikie mu'min wa kiume mu'min wa kike, yani bwana asimkasirikie mke wake. Kwa nini? In kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan ghaira, akichukia tabia hii basi kuna tabia nyingine atakuwa ameipenda. Kwa hivyo hii ikiwa mchukiza, akumbuke ile anayopenda ili apunguze ukali wa hasira. Hadithi imekuja la yafruk mu'minun mu'minatan, Asimkasirikie mu'min wa kiume mu'min wa kike, yani bwana asimkasirikie mke, bimaana mpaka amkasirikie mke amefanyaje? Amemudhi. Sasa ukichukia tabia fulani mke yuko nayo, kumbuka ile mzuri ambayo kwamba yuko nayo.